Andika kutengwa. Kichwa cha somo inaitwa kutengwa.
The heading is known as being isolated.
Kutengwa. Andika kwa herufi kubwa. Jumatano, andika tarehe ya leo, somo kutengwa.
In capital letters.
Kutengwa.
To be isolated.
Somo, kichwa cha somo kinaitwa kutengwa.
Should be isolated.
Sema kutengwa.
Kutengwa.
Sema kutengwa.
Kutengwa.
Na uhusiano mkubwa
There's a big relationship
kati ya ulikozaliwa
among where you're born
na maisha unayoyaishi.
and the life that you're living.
Kila mtu ana asili yake aliyozaliwa,
Everyone has their own origins where they were born.
na kila asili
And every origin,
ina misingi yake.
it has its foundations. For example,
Kwa mfano, katika kitabu cha Ezekiel 19:10,
the book of Ezekiel 19:10,
19:10
19:10,
anasema hivi: mama yako alikuwa kama mzabibu.
mama yako alikuwa kama mzabibu
Toa sauti. Ndiyo, na uliopandwa karibu na maji, akazaa sana na kujaa matawi kwa sababu ya maji mengi. Kuna vitu ambavyo hatujawahi kuambiwa. Kuokoka ni roho.
Things that you're not told. To be born again is a spirit.
Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
God is the spirit. And the ones who serve him has made them to serve him in the spirit.
Kwa hiyo tunapookoka, kinachookoka ndani yetu ni roho, lakini hii roho inakaa ndani ya mwili.
So when you're born again, the one it serves again inside us is but this spirit stays inside the flesh.
Hekalu la roho ni mwili.
The temple of the spirit is the flesh.
Kwa hiyo mwili unaweza ukaamua roho yako iweje.
So the body can decide how your heart should be.
Kwa hiyo kuna mambo yanaweza yakapitia kwenye mwili yakaenda kuathiri roho.
The things that they can pass through the body, and they can go and inflict the spirit.
Sasa mtu wa Mungu, roho inakaa wapi?
Now, the
Roho inakaa kwenye damu.
heart stays inside the blood.
Narudia tena, roho ya mtu inakaa kwenye damu.
Someone's heart stays inside the blood.
Ndio maana kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anawakataza watu wasinywe damu, kwa sababu damu walikuwa wanajua ndio uhai.
So why that in the Old Testament, God rebuked them to drink blood because they knew that blood is
Maana roho ya mtu inakaa kwenye damu.
because the heart of somebody stays inside the blood.
Naongea na watu hapa au bado?
Am I speaking people here?
Kuna watu naongea nao?
Am I speaking to people?
Sasa leo kamate usisahau na usidanganyike tena kwamba sijui nafsi sijui wapi roho inakaa wapi.
Today capture that someone cannot see.
Kwa mahesabu rahisi tu, maana ukisema kwenye nafsi hata nafsi wewe hujui na ikoje.
I was in the soul, you don't know how the soul is.
Nikurahisishie tu, roho inakaa kwenye nini?
Simplify. It's blood.
Damu. Simple like that.
Rahisi kama hivyo.
Simple. Amina.
Amen.
Usifanye mahesabu ya kiroho yawe magumu.
Do not do calculations of the spiritual to be hard.
Yaani ni mimi niko hapa kurahisishia mambo ya kiroho ili yasiwe mafumbo wala isiwe habari ya kusadikika.
I just said to simplify the things of the spirit so that it cannot become all the
Kwa hiyo roho ya mtu inakaa kwenye damu.
so when the heart of someone says the blood, who says it like this?
Kwa hiyo anasema sasa, huyu mama yako, kila mtu hapa ana mama yake.
This mother each person has their mother.
Wangapi wanawapenda kina mama yao?
How many love their mothers?
Haya, kila mtu anampenda mama.
Each person loves the mother.
Sasa naomba ujumbe usibezi tu kwa upande mmoja.
Now I want this message not based only on one side.
Sehemu ambayo anatakiwa awekwe mwanamke, na we mwanaume pia jiweke kwa baba yako.
So a woman should also be there, and you also man put yourself there.
Amina. Kwa hiyo nikisema mama yako alikuwa kama mzabibu katika damu yako, unaweza pia, lazima pia mkuludi na baba yako.
So let's say your mother was like a vein in your blood. You can also include your father.
Lakini asilimia kubwa ya ujumbe huu umeelemea sana kwa upande wa kike.
But a huge percent of this message, it has gone much to the side of the woman.
Kwa nini?
Why?
Ni kwa sababu, kwa nini huyu mama ni rahisi kuzaa kwenye damu ya mtoto?
It's because Why this woman is very simple to connect the blood of the child.
Ni kwa sababu kwa kanuni tu na kwa mahesabu ya kawaida, kwanza watu wengi wao wanawapenda mama zao, si ndio?
For the calculation of the simple language, first many people love their mothers.
Si ndio? Lakini jambo la pili ambalo huwa linatokea, mtoto anapotungishwa mimba, sehemu anapokaa kwa muda mrefu sio kwa baba, ni kwa nani?
But the second thing that happens when a child is given the place where it stays for a long time is not in the father, it's in the mother.
Ni kwa mama. Kwa hiyo muda mwingi mtoto anakaa kwa mama.
So most of the time, the child stays inside the womb of the mother, have decided to the woman.
Sasa na ndio maana kuna kitu nataka nikuonyeshe leo.
And that's why there's something that I want to show you.
Maisha yako katika imani na katika wokovu yanaweza yakazuiliwa na asili ya mama au ya baba yako.
Your life in faith and salvation can be obstacled by the origin of your mother or of your father.
Naongea maneno magumu leo, lakini usinichukie, maana nakufundishwa.
I'm speaking very hard words today. Don't hate me, but I'm teaching you.
Kama nitatoa neno langu kutoka kichwani la kubuni, nichukie, lakini kama nitakuwa nakuthibitishia kwa maandiko, basi tamani utoke leo mahali fulani.
If I just give out my words, but if I reveal it to you, just wish to get out to Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Kwa hiyo iko hivi, damu ya mtu inaweza ikawa imebeba roho ya mtu fulani.
The blood of anyone carry a spirit of a certain person.
Yaani huyu hapa anaweza akabeba damu ya mama yake kwenye damu yake, au roho ya mama yake kwenye damu, au roho ya baba yake kwenye damu,
And carry the spirit of the father or of the mother in the blood.
pamoja na kuwa ameokoka.
Altogether, that is one thing.
Kwa hiyo anaimba mapambio, anaabudu, lakini kuna sehemu akitaka kwenda,
So singing, but there's a place when this person wants to go.
andiko linasomwa, anaambiwa hivi.
The scripture is told like this.
Anaambiwaje? Hebu tusome hata kwa pamoja. Ehe. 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 Akazaa sana na kufanya nini? Na kujaa matano. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtu fulani kwenye jamii, ili andiko linasomwa.
To become a person in the world.
Ukitaka kuvuka level fulani kwenye maisha, ili andiko linasomwa.
If you want to go to another level in your life, this scripture must.
Ukitaka kwenda labda zaidi ya walivyoenda ndugu zako, ili andiko linasomwa.
If you want to go more like your relatives have gone, this reading is
Unaambiwa unataka uende wapi? Hapa unaenda wapi?
you cannot go.
Unataka nini? Mimi nataka niolewe na mchungaji.
I just want to be married by a pastor.
Unasomewa andiko.
They read this scripture.
Unasomewa andiko hili katika ulimwengu wa roho.
They read the scripture in the spiritual.
Kwa hiyo ili andiko likisomwa,
So when they read the scripture,
vita vinainuka.
wars rise.
Kama uko ni umeolewa na mchungaji, andiko likishasomwa, sasa likishasomwa damu yako inaanza kurifaa nini kilichopandwa kwenye damu yako.
If you get married to a pastor, when this scripture is read, when it's read out, your blood starts to reflect what has been planted inside the blood.
Damu yako inasema hivi, mama yako toka amekuzaa mpaka maisha yake yote, hakuwahi kukubaliana na wokovu, hakuwahi kukubaliana na mambo ya kilokole.
Your blood says this. Your mother has given birth to you all her life. She has never accepted by salvation. She did not accept about the things of the Whenever you speak in tongues, you find scriptures are rising.
Kila ukijaribu lakaparatata, unashangaa vipingamizi vinainuka. Yani huwezi kudumu katika wokovu. Kwa nini?
Not salvation because of the blood.
Kwa sababu damu.
It cannot.
Kuna mwanadamu anayeweza kukuondolea tatizo ambalo liko kwenye damu yako.
There's no human being can solve that problem. That is inside your blood.
Nimesemaje?
What did I say?
Nimesemaje?
Hakuna mwanadamu anaweza kuondoa.
Hayu, usidanganyike.
Do not be fooled.
Atakaye kutoa hapo ni nini?
Who will remove you there?